Mfano, pori la akiba la Selous limepoteza tembo kwa asilimia 90 chini ya miaka 40 iliyopita. Takriban tembo wapatao 110,000 wameuawa. Kwa sasa wanakadiriwa kubaki tembo 15,000 tu. Inasemekana kuwa kama tukiacha ujangili huu uendelee kwa kasi kubwa ambayo hii tutaendelea kupambana nayo, kasi hii isiwepo, hatutakuwa na tembo tena ndani ya pori la akiba la Selous ifikapo mwaka 2022. Hivyo ni vyema kwa pamoja tuendelee kupambana, hawa tembo wetu waendelee kubaki na kuzaliana, wasipotee tena, kwa sababu majangili ni watu wasiotakia mema taifa letu na wasiotakia mema hifadhi yetu.
22, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba siku hii ilitengwa mahususi baada ya kuonekana kwamba tembo duniani wanatoweka kwa kasi na ni sababu ya. Kwa hivyo mwaka 2010 mataifa yalikutana nchi ya Qatar, Doha 2010, na wakapendekeza nchi 37 za Afrika zilikutana kule. Kwa hiyo ikatolewa pendekezo la kwamba kuwe na siku ya kuadhimisha tembo duniani.
Hifadhi ya Misimasoa ambayo inakwenda mpaka Litumbanjosi na kwenda Limalama na kuvuka nchi jirani ya Msumbiji kwenye pori la hifadhi la Niassa. Bado tunayo kazi ya kufanya demarcation, kuweka mipaka inayoonekana ya ushoroba wetu kwa pande zote mbili, ili wananchi ambao wanapakana na ushoroba ule wasiendelee kuharibu mazingira katika eneo hilo, wasiendelee kuchoma moto, ili hatimaye sasa malengo yaliyokusudiwa kwamba wanyama waweze kuhama kutokana na majira waweze kupita kwa salama kutoka nchini kwetu kwenda nchi jirani ya Msumbiji na wakati mwingine kurudi bila kupata athari zozote.
Katika maeneo yenu tupambane na tembo kistaarabu. Tembo arudi katika hifadhi kistaarabu badala ya kumjeruhi au kumuua. Tusikilize maelekezo ambayo tunapewa na wataalamu. Mara tembo anapoingia katika maeneo ya makazi au mashamba, basi toeni taarifa kwa wenzetu wataalamu, watafika haraka na kuwarudisha wale tembo katika hifadhi.